Makamu wa kwanza wa Rais wa serikali ya Sudan Kusini Jenerali Taban Deng Gai akizungumza na makamu wa rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nje ya mkutano wa 29 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa, Ethiopia, ameishukuru Tanzania kuiunga mkono serikali ya Sudani Kusini hasa katika kusimamia amani. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amehakikishia Sudani Kusini kuwa Tanzania itakuwa mstari wa mbele kusaidiana na nchi hiyo katika masuala mbalimbali. Katika kufanikisha hilo, Mheshimiwa Samia amezishauri wizara za mambo ya nchi za nje za nchi hizo kuandaa mfumo maalum wa ushirikiano na utekelezaji ambao utaainisha maeneo ya kushirikiana. Wakati huo huo, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Mauritius Anerood Jugnauth jijini Addis Ababa nchini Ethiopia, na ametumia sehemu ya mazungumzo hayo kuwakaribisha wawekezaji kutoka taifa hilo kuwekeza katika sekta mbalimbali nchini. Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.